Tunataka wale waliopata hayo maeneo wayafanyie kazi. Mwenyekiti, ndio nasema maneno haya yanaweza kawa kidogo kwako magumu, maana tayari mzee ushabunya mzee, alhamdulillah. Ila wewe mwenyewe au aliyekutangulia mmeshabunya, unaona bwana. Sasa saa hizi tena kuingia muhali na watu unaona kama balaa hivi yani. Lakini iliyo kweli isemwe, au sivyo jamani? Kwa sababu watu wanaweza kuwa wamehodhi, hawafanyii kazi, wakulima wanapata tabu, wafugaji wanapata tabu, wao wametulia na yale maeneo kimya, wanasema hili langu, wameatamia namna hii. Hana ng'ombe huko hata mmoja, wala hajafanya jambo lolote huko. Haya mambo ya namna hii Dr. Magufuli hayapendi na hayataki. Na inaonekana hapa Mkenge wote mmebunya, maana hamna kofi hapa. Umeona watu wote mmelamba hapa yani. Bwana DC, kumbe inawezekana ni kwangu mie ya wewe tu. Watu wote wamelamba asali hapa yani. Ikiwa kama yameuzwa kwa haki na yakanunuliwa kwa haki sio dhambi. Ishu ni kuto kuendeleza. Sawa. Amekuja akanunua, amefuata taratibu zote za kisheria, si dhambi. Maana isije kaonekana kuwa ni dhambi. Si dhambi. Hujaendeleza na kuna watu wana shida na eneo hilo. Ndio mgogoro ulipo hapo baba. Sasa DC nakuachia hii kazi na nataka ripoti. Kwa sababu mimi natoa maeneo yangu ya serikali. Tuna hekta 20,000 tunataka tuzitoe kwa ajili ya wafugaji. Ndio Zanarco tunazitoa hekta 20,000, wafugaji wapewe, waingize ng'ombe katika maeneo yale, migogoro ya wakulima na wafugaji ifike mwisho. Tusimuone mfugaji anaingiza ng'ombe wake katika mashamba ya wakulima. Masele, mkurugenzi wa NARCO, njoo hapa mbele bwana. Bina Mungu, meneja wa NARCO Ranch ya Ruvu, njoo hapa mbele. Magufuli oye! Magufuli oye! Haya, waeleze tunatoa kuanzia tarehe ngapi maeneo hayo?
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Naomba tu niseme kwa kifupi kwamba katika kutatua changamoto hizi za mgogoro ya wakulima na wafugaji tumetenga hizo hekta 20,000 na hizo tumeanza kukata vitalu, na kuanzia tarehe 15 ya mwezi huu wa 7 tutaanza kupokea maombi ya watu wote wenye uhitaji. Asante sana Mheshimiwa.
Magufuli oye! Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametoa ardhi hiyo kwa ajili ya wafugaji wanyonge kuondoa hii migogoro ya wakulima na wafugaji. Masele na timu yako, msende mkawatafuta watu waliko huko wanabeba ng'ombe zao kwenye magari, mnakuja kuwapa hivyo vitalu hapa. Mkifanya hivyo mmeanzisha mgogoro mpya na mtafute kazi nyingine ya kufanya. Kipaumbele cha kwanza ni wawa walioko katika maeneo yanayozunguka ranchi yetu ya Ruvu, ndio kipaumbele cha kwanza, kwa sababu lengo na dhamira yetu ni kutokuendelea na migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Wanaozunguka ile eneo ndio wanaotakiwa kupewa kipaumbele cha kwanza cha kupewa